Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare. Jumuiya ya kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi Zanzibar ZAKA imefanya ziara ya kutembelea kisiwa cha Uzi mkoa wa Kusini Unguja kuweza kufahamu maeneo yaliyoathiriwa na mabadiliko ya tabia ya nchi pamoja na kusaidia maeneo ambayo yanahitaji kufanyiwa uhifadhi. Mwenyekiti wa Jumuiya ya kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi Zanzibar ZAKA, Mahfoudh Haji, amesema ziara hiyo ina lengo la kufahamu maeneo yaliyoathiriwa na mabadiliko ya tabia ya nchi na kusaidia namna ya kupambana na mabadiliko hayo.
Ziara yetu hii imejikita kuweza kufahamu changamoto zinazokabili kisiwa hichi cha Uzi. Na tupo hapa na wenyeji mbalimbali wa Uzi na tayari tumeshaanza kuweza kufanya tafiti ndogo za kuuliza masala, lakini pia kutembelea maeneo ambayo tunayaona katika namna moja au nyingine kimazingira ni maeneo ambayo yanahitaji kuweza kutunzwa ama ni maeneo ambayo yanaweza kuchangia mchango mkubwa sana wa kuhifadhi mazingira na hatimaye kuweza kuwa na Zanzibar kijani, lakini pia kufikia ile hatua ya Mheshimiwa wa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi ya kwamba tunahitaji kuweza kufikia katika uchumi.
Mahfoudh amesema kisiwa cha Uzi ni rasilimali inayoweza kutumiwa katika kupunguza kasi ya mabadiliko ya tabia ya nchi.
Katika ziara yetu hii tumejifunza mambo mengi sana, na kati ya hayo mambo ambayo tumejifunza, moja, tumejifunza kwamba katika kisiwa hichi cha Uzi ni rasilimali. Kisiwa hichi cha Uzi ni rasilimali kubwa sana, kwa sababu kama kitaweza kuchukuliwa katika jicho la moja kwa moja na kuangaliwa, basi kinaweza kikawa ni kisiwa mfano ambacho kinaweza kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi na hatimaye kuweza kuipunguza ile hewa sumu ambayo tunasema ni hewa ukaa ama hewa ya carbon dioxide. Sasa kuna changamoto nyingi ambazo zinakumba katika kisiwa hichi cha Uzi ambazo tumezigundua katika hatua yetu hii na tatu tumeshaziandika. Moja kati ya changamoto hizi kuna ukataji wa miti hii ya aina ya mikoko uliokithiri, na licha ya juhudi ambazo zinafanywa na vikundi mbalimbali vya uhifadhi ambavyo vinapatikana katika maeneo haya ya Uzi, lakini bado wizi pamoja na ukataji wa miti hii ya aina ya mikoko umekithiri sheha. Lakini kwa masikitiko makubwa sana, wapo watu ambao wanazunguka kwa mlango wa nyuma na kuja kukata na kufanya uharibifu wa miti hii ya mikoko. Sasa hiyo ni changamoto moja, lakini changamoto ya pili, hapa tuna rasilimali kubwa sana ya mikoko kama hii. Hichi ni kisiwa ambacho tunaamini sisi wanaharakati kama kitatumika vizuri kinaweza kutupelekea maendeleo makubwa sana katika sekta ya utalii, katika sekta ya kilimo, lakini pia katika sekta hii ya uhifadhi wa misitu pamoja na uhifadhi wa mazingira.
Miongoni waliotembelea kijiji hicho, anaelezea waliojifunza katika ziara hiyo.
Katika kisiwa cha Uzi tumekuja kufanya matembezi kwa ajili ya kuja kuona aina ya mikoko. Kama tulivyoambiwa kuna aina 10 za mikoko. Kwa hiyo kila aina moja ya mkoko ina maana yake na ina faida zake. Pia vile vile tumekuja kuiona ni changamoto gani ambayo inawakumba katika kisiwa cha Uzi kama wao ni wapandaji wa mikoko kutokana na mazingira.
Nao wanawake wa kijiji hicho wameeleza changamoto mbalimbali zinazowakabili.
Ya mali, na tupo katika vikundi tofauti. Kuna wengine tunashirikiana wanapanda mwani, kuna wengine wanabanja kokoto, lakini kuna wengine tunafanya nyuki. Kuna changamoto ambayo imetukabili kubwa ni ya wizi. Kuna watu wanakuja kutuibia mizinga yetu, wanaiba kwa ajili ya kuivuna asali.
Lakini katika ufugaji wa nyuki una changamoto nyingi zikiwemo kuhujumiwa mizinga yetu, uharibifu wa miti ambayo tumeiweka mizinga, wengine wanaichoma moto mizinga kwa makusudi kwa kwenda iba mizinga asali.
Ziara hiyo imeambatana na zoezi la upandaji wa mikoko ili kuweza kukisaidia kisiwa cha Uzi kuweza kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Thuwaibali, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.